Kwamba huko nyuma kumekuwa na mitazamo tofauti, na ni kweli, na siwezi kuwalaumu waliofanya kazi hiyo, kwa sababu waliokuwa wanafundisha kama alikuwa na mlengo wa kitu fulani ndio anawapeleka huko huko. Sasa kama ilivyoelezwa, sheria imeweka utaratibu, imeweka miongozo, imeweka makatazo, imeeleza ni vitu gani vifanywe na wasaidizi wa kisheria na vitu gani wasivifanye. Ninaomba hiyo mipaka mkaieleze shairi dhahiri kwao waielewe, lakini pia mkiwafundisha inavyopaswa baada ya mafunzo, itatusaidia kuondoa migogoro baina ya mawakili na wasaidizi wa kisheria. Itatusaidia kuondoa migogoro baina ya wasaidizi wa kisheria na vyombo mbalimbali vya utoaji haki na vyombo vya utendaji wa serikali katika maeneo mbalimbali. Lakini pia wakifuata misingi na taratibu zilizoainishwa kwenye miongozo ya mafunzo, kwenye sheria na kanuni za msaada wa kisheria, hawatagongana na wabunge, hawatagongana na madiwani, kwa maana watakuwa wanatekeleza eneo ambalo wamepewa ithibati kulitekeleza ndani ya sheria na kanuni. Mtu pekee wa kunihakikishia hilo kwa niaba ya serikali ni nyie. Serikali ya awamu ya tano haitarajii hii miongozo, training manual na nyaraka mtakazopewa kwenda kuyafundisha au wasaidizi wa kisheria mziweke kando na badala yake mwanze kufundisha harakati. Tunajua tunaelekea kipindi cha uchaguzi, si mnajua serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Ninaomba tusichanganye haya mambo, lakini pia tusiende kufundisha mambo ambayo yanakiuka mila na tamaduni za Kitanzania. Kuna mashirika ya kimataifa wao wameshapotoka, wanaingiza masuala ya ushoga, usagaji na mambo ambayo yanakiuka sheria na tamaduni za nchi yetu na mila za Watanzania. Msifanye haya. Na wale mtakaoenda kuwafundisha wakasema hapana, sisi tuna haya tulishawahi fundishwa, waambie haya yamepitwa na wakati, sasa hivi tunafuata sheria na kanuni. Tunaelewana ndugu zangu? Mnanielewa? Bahati mbaya huku wanajibu sana, huku hawajibu sana. Mimi ninasikia sana kuliko. Kwa hiyo naomba tuelewane vizuri. Yaani haya ndio maelekezo, si ndio? Tunaomba yazingatiwe. Na sisi kupitia ofisi ya msajili wa watoa huduma msaada wa kisheria tutafuatilia mtakachokuwa mnakifanya. Msajili wa watoa msaada wa kisheria kupitia wasajili wasaidizi wa mikoa na wilaya waelekeze, wasimamie na kufuatilia mafunzo yatakayokuwa yanatolewa mahala popote pale. Tumeweka mfumo huu mpaka ngazi za wilaya ili iweze kuratibu utolewaji wa huduma ya msaada wa kisheria ikiwa pamoja na mafunzo haya. Ni wasihi sana wakufunzi watoa msaada wa kisheria, wakufunzi wasaidizi wa msaada wa kisheria, mtakapokwenda kule, wale tunaolenga kuandaa wasaidizi wa kisheria, mkiwaandaa vyema kwa mjibu wa haya niliyoyasema, hawa watu wasaidizi wa kisheria ni nyenzo muhimu kama ilivyoelezwa na Dr. Zakayo Lukumai wa kuondoa migogoro yote kwa ngazi za jamii na kwenye familia. Sote mnakotoka mmekuwa mashuhuda namna hawa ambavyo wamekuwa msaada. Lakini pia watatusaidia kupunguza mrundikano wa mashauri ya aina zote kwenye mahakama zetu na vyombo vya utoaji haki hapa nchini ambavyo vingi bado vimelemewa, kwa maana watakuwa wanatatua migogoro kwa ngazi ya familia na wanatatua kwa namna ambayo haiachi uhasama, kwa maana wanatafuta kuwasuluhisha ili waridhiane. Na katika hili, ndugu Caleb Gamaya na chapter convener na wanakili wote, kwanza ni washukuru kwa TLS kukubali na nyie mawakili kwamba ile migogoro itakayokuwa inakuwa mizito au inawashinda wasaidizi wa kisheria, mko tayari kuipokea. Ninawapongeza sana kwa hiyo.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na.